Kwa majina naitwa Beatrice Matthew Kalanga, ni afisa kutoka Bodi ya Bima ya Amana. Tuko hapa mkoa wa Kagera. Lengo letu kubwa ni kutoa elimu juu ya Bodi ya Bima ya Amana.
Mpaka sasa tuna jukumu la kufilisi mabenki 9 kama Benki Kuu ya Tanzania ilivyotuchagua, kwa sababu ni jukumu lake kutuchagua sisi kufanya zoezi la ufilisi au mwingine yeyote ambao wataona anafaa.
Mwanzo kabisa tumeanzia na maafisa
watendaji, maafisa maendeleo wa jamii, kwa sababu tunaamini ndio wanaoweza kuwafikia wananchi kwa urahisi zaidi. Tumewapa elimu, tumekuwa na warsha hapa ya siku mbili, siku ya Jumatano na siku ya Alhamisi ambayo ni leo, siku mbili ili kuwaelezea vizuri kabisa juu ya nini maana ya Bodi ya Bima ya Amana, kazi zetu, lakini pia tumewapa ripoti yetu ya ufilisi tumefikia wapi, ambapo tumewaelezea kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited tumefilisi sasa na tumekusanya michango kutoka kwenye mali ambazo zilikuwa za Kagera Farmers, lakini pia tumeweza kupata hela kutoka ambazo zilikuwa kwenye mabenki mengine. Kwa pamoja hizi hela zimetumika kuwalipa wananchi hawa wa Kagera au wateja ambao walikuwa wa Kagera Farmers. Katika kutoa elimu hizi tumesisitiza zaidi, na ningependa kuchukua fursa hii kuwasisitiza wateja wote wa benki ya Kagera ambayo iko chini ya ufilisi wa Bodi ya Bima ya Amana ambao hawajachukua fidia ya bima ya amana waje kufuata fidia hiyo. Jinsi gani wanaweza kupata fidia hiyo? Ni kupitia benki ya Tanzania Commercial Bank Limited ambayo tumeingia nao mkataba. Kwa nini tumechagua hii benki? Ni kwa sababu ina coverage kubwa na inafikia wananchi wengi kwa urahisi zaidi. Hatuhitaji mwananchi apate tabu kwenda kuichukua fedha yake ambayo aliweka kwenye benki ambayo imekwisha kufungwa. Wateja ambao hawajachukua fidia ya amana zao mpaka sasa kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited ni wateja 1408. Wateja hawa bado hawajafuata hii fidia yao. Tumefanikiwa kuwalipa wateja 1345, ambayo ni asilimia kwa fedha kiasi tulicholipa ni asilimia 93. Tumejitahidi kutangaza, tumejitahidi kufanya juhudi zote ambazo ziko ndani ya uwezo wetu ili kuwafikia wananchi wa Kagera, na ndio maana tumeweza kulipa kwa asilimia hii, na iliyobaki ni asilimia ndogo. Lakini kwa nini inaonekana ni asilimia ndogo? Ni kwa sababu wanaodai sasa ni hela ndogo zaidi, ndio maana tunaona asilimia 93 tumekwisha kulipa na asilimia iliyobaki ni ndogo sana ambayo hatujamalizia kulipa, lakini ni haki yao na ni jukumu letu kuwahimiza kupitia warsha hizi, kupitia mahojiano haya ili waweze kuja kuchukua hizo fidia zao za bima ya amana. Mbali na hapo, tumeweza kulipa fidia ya ufilisi ambayo kwa benki hii ya Kagera Farmers Cooperative Bank Limited tumeweza kulipa asilimia 43. Na mpaka sasa wateja 69 hawajaja kuchukua hela yao, fidia yao ya ufilisi. Ni tuwaombe wateja hawa wafuate fidia hizi za ufilisi, kwa sababu ni haki yao pia na ni lazima waipate, na inawezekana hawajajua, pamoja na juhudi zote ambayo Bodi ya Bima Amana imechukua kutangaza, kushiriki sehemu mbalimbali kama nane nane saba saba, kutangaza kwenye vyombo tofauti tofauti vya habari, magazeti. Kama bado hawajasikia habari hii, tunawasihi sana waje kuchukua hela zao kwa pamoja ili waendelee kuwa na imani katika sekta ya fedha. Kama tunavyojua, sekta yetu ya fedha ikikua inazidi kuboresha uchumi wetu wa nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tunawasihi sana waje kuchukua na wahamasishe wengine.
Kwa majina naitwa Rashid Shabani Mlutu, mimi ni meneja wa huduma na sheria katika Bodi ya Bima ya Amana.
ambayo kwa Kiingereza wanaita Deposit Insurance Board ama DIB kwa kifupi. Hii ni taasisi ya serikali inayoshughulika haswa na kutoa kinga kwa wenye amana. Nikisema wenye amana, wateja wa benki au depositors, dhidi ya majanga yatokanayo na benki kuanguka ama kufilisika. Nilizungumza hili kwa ujumla. Tuna hatua mbili ama haki mbili katika swala la madai. Kuna haki ya fidia ya bima ya amana. Hii imetolewa kisheria na hii fedha inatoka kwenye mfuko wetu, kwamba pale benki inapoanguka tunaruhusiwa kulipa mteja hadi milioni 1.5. Hiki kiwango kilikuwa hadi Februari mwaka jana na sasa hivi imekuwa milioni 7.5. Lakini kwa benki hii ya Kagera na benki zingine ambazo zinafilisi ni hadi milioni 1.5. Upande wa Kagera, kwa haki hii tumeitekeleza na tunaendelea kuitekeleza. Tumekuta kwamba kuna watu wengi hawaelewi waende wapi. Sasa kwa hiyo fidia ya bima ya amana anatufanyia agent wetu au wakala wetu ambayo ni benki ya TCB, zamani ikijulikana kama Posta Bank. Hiyo ndio haki ya kwanza. Haki ya pili ya wadai inakuja kwenye mazao ya ufilisi, kwamba tunapofilisi benki, ule upatikanaji wa ile fedha ile kutoka kwenye ufilisi na ile iliyobaki kwenye estate ya ile benki, ndipo tunapogawa kutokana na ranking ambayo imetolewa kisheria. Hadi hivi sasa zoezi la Kagera linaendelea vizuri, tumelipa hadi asilimia 43 kwa kila mteja aliyedai na ambaye anastahili kulipwa fedha hiyo. Bado tunaendelea na makusanyo, na hali ikiwa nzuri ya makusanyo tutatoa matangazo, tutaendelea kulipa awamu nyingine.
Na pengine kwa Kagera mnatarajia kukamilisha lini mchakato au kuna changamoto ambazo zinakwamisha kukamilisha hili zoezi?
Changamoto ziko nyingi, kusema certainly ni lini bado, lakini tumefikia advanced stage. Changamoto zipo. Changamoto ya kwanza ambayo pia imetuleta hapa ni watu kwamba hawana uelewa, hawako aware na kwamba kuna chombo hiki kinafanya kazi hii, pamoja na kutoa matangazo mengi hapo awali na kuform kamati ya wadai ambayo walikuwa tumesema wangekuwa mabalozi wetu, lakini bado kuna kiwango cha watu ambao hawajaja kuchukua fedha. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya kwanza, kwamba kuna kilio, tunadai fedha zetu, fedha zipo, njoo uchukue, mtu haonekani au hajui nini cha kufanya. Hilo la kwanza. Changamoto ya pili ni makesi mahakamani. Hiyo ndio itatuchelewesha vile vile katika kufunga zoezi hili. Kwa nini? Tuna katika zoezi la ukusanyaji wa madeni, tuna ambao walikuwa wamekopa, wengi wao wamekimbilia mahakamani. Kwa hiyo wameweka zuio la sisi kutoendelea na kuwadai, na hapo hapo wakafungua makesi, na kila mtu ana madai yake tofauti, na unavyojua mahakama zetu ni lazima zinasikiliza mtu anapofika. Kwa hiyo tuna kazi ya kufile defense na kuendelea na kesi mahakamani, jambo ambalo linafuata kalenda ya mahakama. Kwa hiyo tunategemea kwamba hilo nalo ni changamoto inaweza kutuchelewesha kufunga zoezi hili.
Kwa mtu anayesikia ni mara yake ya kwanza na alikuwa ni mteja na anadai, ni kitu gani anabidi kuja nacho na afike wapi kwa ajili ya kuweza kupata yale malipo yake?
Nimezungumza kwamba kwa yule anayedai fidia ya bima ya amana, yani kiwango cha milioni 1.5 kurudi chini, tunamuomba aende Tanzania Commercial Bank TCB iliyokuwa Postal Bank, ni agent wetu, na aende na vitambulisho vyake akionyesha kwamba kweli alikuwa anamiliki account, atajaza fomu, watahakiki na then ataendelea malipo. Kwa malipo haya ya pili ya ufilisi, tuna fomu ambazo zinapatikana, zingine tumeziweka TCB, lakini vile vile tuna mwakilishi wetu hapa anaitwa Mama Kilaja ambaye alikuwa mfanyakazi wa pale hapo kwenye benki ya wakulima, na anaweza kupatikana, basi wanaweza kumpelekea ili akatuletea. Otherwise tuna email zetu na address yetu kwa maana ya email, ama kama yuko karibu na tawi la benki kuu lolote, na kwa hapa Kagera mahali karibu ni Mwanza, Basi apeleke madai yake, then tutayashughulikia.